Msemaji, tuambie hali ya kambi inaendeleaje hapa mkoani Singida tangu kuwasili kwenu kutoka kule mkoani Kigoma?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumewasili salama kutoka mkoani Kigoma. Tumekuja hapa Singida kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Singida, dhidi ya Ihefu, na leo tumefanya mazoezi yetu ya kwanza hapa, na kesho Ijumaa inshallah tutafanya mazoezi yetu ya mwisho, na Jumamosi itakuwa ndio mchezo wetu dhidi ya Ihefu. Kifupi ni kwamba maandalizi yanakwenda vizuri, vijana wamepata muda kidogo walau wa kupumzika tangu tumewasili jana hapa majira ya saa 2 saa 3 usiku, amepumzika usiku kucha, na leo tumefanya mazoezi, japo uwanja wa mazoezi ambao tumefanyia kwa hapa Singida si uwanja mzuri sana ambao unaruhusu mwalimu kufanya mazoezi yote kuelekea katika mchezo. Na kuna changamoto kubwa ya viwanja kwa hapa Singida. Viwanja vingi havikidhi mahitaji ya timu ya ligi kuu kufanya mazoezi. Kwa hiyo tumefanya mazoezi hapa kulingana na aina ya uwanja ambao tuko nao, na hatukufanya mazoezi kulingana na mahitaji ambayo tuko nayo kama Simba Sports Club. Lakini tumefanya haya ambayo tumeyafanya. Kesho tutafanya mazoezi katika uwanja wa Liti, na baada ya hapo tutakuwa tayari kuelekea mchezo wetu dhidi ya Ihefu.
Hali ya kikosi ikoje? Kusema labda kuna majeruhi ama wachezaji wote wako timamu kwa mchezo wa kesho?
Wachezaji wetu wote wako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna ambaye ni majeruhi. Mchezaji ambaye alikuwa na majeraha ni Henok Inonga Baka ambaye aliukosa mchezo uliopita dhidi ya Mashujaa, lakini na yeye vile vile yuko timamu. Leo mnamuona amefanya mazoezi. Kwa hiyo baada ya hapa madaktari watatoa ripoti kwamba anaweza akahudumu katika mchezo wa Jumamosi ama la. Lakini kiufupi ni kwamba hakuna mchezaji yoyote ambaye ana majeraha zaidi ya Aish Manula ambaye taarifa yake tumeshaiweka wazi muda mrefu uliopita.
Baada ya kuonekana semaji imetolewa katika FA, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wameonekana kukata tamaa kabisa. Tuambie kwa upande wa wachezaji, pengine kuna ujumbe ambao umekupa ama upande wa viongozi na benchi la ufundi kwa ujumla.
Yaani kweli tumetolewa kwenye michuano ya kombe la shirikisho la CRDB Bank, na of course ni matokeo mabaya kwa Simba Sports Club, lakini ni matokeo ya mpira wa miguu, hatuna budi kuyapokea. Na sasa focus yetu kubwa inaelekea katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ukiangalia katika michuano tuliyokuwa nayo hivi sasa tumebakiwa na NBC peke yake. Hivyo sisi kama Simba kuanzia kwenye level ya management kuja kwenye level ya wachezaji mpaka benchi la ufundi, nguvu yetu yote tunaielekeza katika ligi kuu ya NBC. Imani yetu ni kwamba tukiwekeza nguvu sawasawa, tukajituma ipasavyo, tunaweza kuamka na ABC, na NBC. Ukiangalia gap la pointi baina ya sisi na mpinzani wetu ni alama 4 pekee. Maana yake ni kwamba nafasi bado iko wazi ukilinganisha na idadi ya mechi ambazo zipo. Na uzuri ni kwamba tuna mchezo dhidi ya mpinzani wetu wiki inayokuja. Kwa hiyo hatma yetu kwenye ligi kuu ya NBC iko mikononi mwetu kwenye michezo miwili ambayo iko mbele yetu. Tukipata matokeo chanya mbele ya Ihefu na matokeo mazuri mbele ya mtani wetu, manake ni kwamba tunakuwa tumejiweka katika mazingira mazuri ya kuelekea mbio za ubingwa. Nguvu zetu wana Simba wote tunazielekeza katika ligi kuu ya NBC, na nichukue nafasi hii kuzungumza na wanasimba popote walipo ya kwamba muda wa kusononeka na kulalamika haupo tena. Sasa ni muda wa kupambana kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nafasi tunayo kama wanasimba tukasimama imara, kama wanasimba tukaacha kulaumiana na kutafuta mchawi, inawezekana kabisa kuchukua ubingwa wa Tanzania kama tutasimama imara kweli kweli. Tuna kibarua kigumu dhidi ya Singida, timu ya huku inanichanganya. Tuna kibarua kigumu dhidi ya Ihefu, na baada hapo tuna kibarua kigumu dhidi ya nyuma mwiko. Tukifanikiwa kuchukua alama 6 katika mechi hizi, basi ubingwa uko mikononi mwa Simba Sports.
Kuna andiko ambalo umelichapisha kupitia ukurasa wako wa Instagram pale. Wengi wamekuwa na tafsiri tofauti tofauti, labda utuambie hapa nini ambacho haswa ulikisikia na ulimaanisha nini kwenye andiko lako lile.
Malalamiko ya wanasimba ni makubwa, wengi wamekata tamaa, wengi wanasononeka na vitu kama hivyo.
Sasa dhumuni la kuandika andiko lile na kuzungumza hapa hii leo ni kuambia wanasimba ya kwamba muda wa kusononeka umeshakwisha. Tuamke sasa, twende tukaipiganie Simba yetu. Nafasi bado tunayo, bado tuna mechi 8 kama sio 9 mkononi mwetu, na gap la pointi ni 2, ni 4 pekee, ambalo kama tunasimama vilivyo tunaweza kulipunguza vizuri. Uzuri ni kwamba ambaye anatuzidi pointi tuna mchezo na yeye, ambayo tukiweza kuibuka na alama 3, gap linabaki alama 1. Alama 1 katika michezo 9, lolote linawezekana. Kwa mimi niwaambie wanasimba, nizungumze nao ya kwamba haitotusaidia chochote kuendelea kusononeka, kuendelea kutupiana lawama na kuendelea kutafuta mchawi. Kitakachotusaidia ni kuamka na kupambana. Tanzania ina mataji makubwa matatu. Kuna ngao ya hisani, kuna ligi kuu ya NBC na CRDB Camp, CRDB Bank. Ngao ya hisani tumechukua Simba Sports Club. Kombe la shirikisho tumelikosa. Tumebakiwa na NBC. Tafsiri yake ni kwamba kama tunachukua kombe la ligi tunakuwa tumechukua mataji mawili, kwa maana ngao ya hisani pamoja na ligi kuu. Tunakuwa tumekosa kombe la shirikisho peke yake. Sasa ukiangalia bado nafasi tunayo kubwa. Ili tuipate hiyo nafasi lazima wanasimba tuamke sasa, tupambane sasa kuhakikisha kwamba tunachukua hilo taji.
Morali na ari kwa wachezaji ikoje sasa?
Morali ni kubwa na wachezaji wameshakubali kuona kwamba yaliyopita yamepita na sasa tugange yajayo. Tuhakikishe kwamba kama wanasimba tunapambana, tunashikamana, tunaipigania Simba yetu. Na nichukue nafasi hii kuzungumza na wanasimba. Kumekuwa na lawama nyingi, na hivi sasa yule ambaye anakashifu viongozi ama kutokana na viongozi ndio anaonekana ana mapenzi makubwa na Simba yake. Mimi niseme tu kwamba hicho ni kiwango cha juu cha udhaifu. Unachopaswa kufanya kama shabiki ni kusimama na Simba yako, kwa sababu chochote ambacho unasema hivi sasa hakiwezi kubadilika. Hata kama unasema uongozi ni mbaya, tukibadilisha uongozi hivi sasa hii leo, hakuna kitakachofutika huko nyuma. Kila kitu kinabaki kama kilivyo. Na hata ukisema wachezaji wamechoka, huu sio muda wa dirisha la usajili. Maana yake ni kwamba wachezaji hawa hawa tuliokuwa nao ndio ambao tutakwenda kumaliza nao msimu. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba tuwaunge mkono wachezaji wetu waendelee kuipigania Simba. Kwa sasa tuko nafasi ya pili katika ligi. Uwezekano wa kuwa nafasi ya kwanza ni mkubwa kama wanasimba tukiamua. Lakini tukiendelea kujisononesha kila saa, yule fai, yule fai, yule fai, maana yake ni kwamba tunatengeneza mazingira ya timu yetu kuharibikiwa zaidi. Na ikiharibikiwa Simba, maana yake tunaharibikiwa sisi mashabiki wa hiyo timu. Kwa hiyo kwa sasa tusimame imara kuhakikisha kwamba tunaipigania timu yetu. Nafasi bado iko wazi. Na kuumia na timu yako sio kukaa unazungumza zungumza ovyo kuhusiana na timu yako. Ni kuangalia namna gani unaisaidia Simba yako iweze kufanya vizuri. Mwenye mapenzi na timu yake ni yule ambaye anaisaidia timu yake kufanya vizuri katika nyakati ngumu na sio kulaumiana. Lawama hazijawahi kujenga mahala popote pale, lakini msaada ndio jambo ambalo linaweza kuisaidia Simba yetu na hatimaye kufanya vizuri. Kwa hiyo wana Simba ni umechoka au mic yako inaloa?
Mimi bado nataka endelea.
Umechoka?
Ami bado tunakesha hapa hapa.
Auogopi kunyeshewa?
Ashazoea, so udongo, simomonyoki.
Kwa hiyo mimi nizungumze na wanasimba na hapa ningependa kuzungumza kwa uzito kidogo. Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa kuhusiana na Simba Sports Club. Yaani unaweza ukasema hii ndio timu mbovu haijawahi kutokea duniani. Kumbe watu wanajaribu kuilisha Simba maneno. Simba hii imeishia robo finali. Timu mbovu haiwezi kufika robo finali. Na tena Umetolewa na bingwa mara zote wa Afrika kwa maana ya Al Ahly. Kwa hiyo unaweza kuona ni juhudi kiasi gani Simba Sports imepambana kuhakikisha tunafikia mafanikio ambayo tuko nayo hivi sasa. Lakini watu wanajaribu kuizungumzia Simba kwa namna tofauti sana. Kuna watu wanakwambia mwekezaji hafai, Mo aondoke atuachie timu yetu. Watu wanasema viongozi hawafai, Mangungu hafai, Murtaza hafai. Watu wanakwambia wachezaji hawafai. Sasa hebu jiulize, timu yenye matatizo kwenye kila idara, yani hiyo timu mwekezaji hafai, hiyo timu viongozi hawafai, hiyo timu wachezaji hakuna, hiyo timu inawezaje mpaka hivi sasa kuwa nafasi ya pili katika ligi? Hiyo timu inawezaje kufika robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kutolewa na bingwa mtetezi? Kwa hiyo wana Simba, timu yetu inalishwa maneno mengi, na bahati mbaya na sisi tunaingia mkenge ya watu wasiotutakia mema kuamini ya kwamba timu yetu ni mbovu. Mimi niseme ya kwamba hatuna matokeo mazuri ya kujivunia, lakini hatuna timu mbovu ya kiwango kinachozungumzwa na watu. Nafasi ya kupambana bado tunayo. Wanasimba, tuendelee kupambana. Ligi nafasi bado iko wazi. Tumeachwa alama 4 pekee ambazo tukipambana ipasavyo tunaweza kuzifuta hizo alama 4. Kwa hiyo wanasimba, tushikamane, twende tukaziondoe hizo alama 4. Na tunakwenda kuzipunguza alama 4 tarehe 20 ya mwezi huu. Alama inabaki pointi 1. Ikibaki alama 1 tutajua namna gani tunakwenda kuamua hatma ya ubingwa msimu huu. Kwa hiyo wanasimba, tushikamane, nafasi bado ipo. Watu tusiwasikilize wanaosema watu, sisi tusimame na timu yetu. Mpenzi wa kweli ni yule ambaye anasimama na timu yake katika nyakati zote, nyakati nzuri na nyakati ngumu. Simba hii hii imewahi kutufurahisha. Kwa hiyo wakati Simba ikiwa inatupa maumivu, tuyapokee na tugange yajayo.
Tutakie kila la heri semaji.
Na ndugu zangu wana Singida, kesho katika tawi la Standard hapo mjini kati tutakuwa na mkutano na wana Singida wote, wana Simba, tutakwenda kuzungumza hapo kuhusiana na timu yetu. Kwa hiyo wana Simba msikose hapo saa 8 baada ya swala ya Ijumaa. Kwa hiyo tukutane hapo inshallah wana Simba, tuzungumze kwa pamoja, lakini kubwa kabisa mchezo wa Jumamosi, wana Simba wote hakikisheni tunakuja uwanja wa Liti kuja kuisapoti Simba yetu. Sisi hatuangalii nani anapata mapato katika huo mchezo. Tunachoangalia sisi wana Simba tumekwenda kuisapoti Simba yetu, tunakwenda kuishangilia Simba yetu, Simba yetu ipate matokeo, tuondoke hapa na alama 3, twende tukahangaike na mtu tarehe 20. Asanteni sana.
Msemaji la kafu.